Haleluya. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako ambao umekuwa juu yetu. Asante kwa sababu ni wewe Bwana ambaye unahitaji kusema nasi. Baba, tuna kila sababu ya kuweza kurudi mbele zako tukikusihi Mungu ukashuke katikati yetu ukatuhudumie. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu, tunakuhitaji mchana wa leo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukayatwae yaliyo yako, ukatupashe habari. Baba, tuseme nini? Tuko mbele zako tena, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Zaidi sana Mungu, ukatufanye kwa watendaji wa neno hili. Asante kwa sababu Mungu wetu unaanza nasi na kumaliza nasi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Basi tukae. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kisemacho wana wa nuru. Wana wa nuru. Ni muhimu kujua kwamba mara tu baada ya kuokolewa tunakuwa tunafanyika watoto wa nuru. Ni muhimu kujua kwamba wako watoto wa nuru na pia wako watoto wa giza. Sisi ambao tumeokolewa tunaitwa ni watoto wa nuru. Leo tunajifunza somo hili, watoto wa nuru, ili tuweze kujua nguvu iliyopo kwetu pale tunapokuwa tunaitwa watoto wa nuru. Ni muhimu kujua kwamba watoto wa nuru wakati wote giza linakuwa mbali nao. Watoto wa nuru wakati wote giza linakuwa mbali nao. Kwa sababu hiyo, namna yoyote ile ya kuliogopa giza ni kwa sababu tumesahau kwamba sisi ni wana wa nuru. Tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Sisi tunapokuwa tumeokolewa tunakuwa ni wana wa nuru, si wana wa giza. Na kwa sababu sisi ni wana wa nuru, sasa giza lazima likimbie. Mahali popote tunapokuwa, mahali popote tunapokuwepo, giza linapaswa kuwa mbali nasi. Lakini ni muhimu kujua kwamba Yesu anasema kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Na kama tumemwamini Yesu, sasa sisi nasi tunakuwa nuru. Yesu anasema kwamba mtu yoyote yule ambaye anamfuata kwa kumwamini, mtu huyo naye anakuwa nuru. Hebu tuangalie katika Yohana 8, Yohana sura ile ya 8, tuweze kuona jinsi ambavyo Yesu yeye ni nuru, na yeyote yule anayemwamini, yeyote anayemfuata Yesu hatakiwi kwenda gizani. Nuru ya uzima inakuwa juu yake. Kwa sababu hiyo, namna zozote zile za hofu na woga, namna zozote zile za kuliogopa giza haipaswi kuwa kwetu sisi wana wa nuru. Yohana 8 mstari ule, Yohana 8 sura ile ya mstari ule wa 12, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Tunahitaji kuwa nuru, ni lazima tumfuate Yesu. Tunamfuata Yesu katika tabia na mwenendo wa Kristo. Maisha yetu yote yanatakiwa yawe nuru, na hayawezi kuwa nuru kama hatujamwamini Yesu, kama hatujawa tayari kumpokea Yesu. Yeyote yule ambaye anahitaji kuwa nuru ili giza liwe mbali naye, ni lazima akubali kufanyika mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu sasa, neno la Mungu katika Yohana 1:12 kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake.
Unapokuwa umeokolewa, unapokuwa umemwamini Yesu, kama mimi na wewe, giza linatakiwa liwe mbali nasi. Sisi ni wana wa nuru. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi nuru yetu inatakiwa iangaze kwa watu wengi. Inawezekana kabisa mahali unapoishi pakawa na giza, giza kweli kweli, kwamba ni wakuu wa giza, kwamba ni wafalme wenye mamlaka, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Giza liwalo lolote lile, la ngazi yoyote ile, hata kama limekuzunguka, lakini mwana wa nuru anapokuwa anaingia mahali hapo, giza lile linapaswa litoweke. Sasa Mungu ni nuru, wala giza halimo ndani mwake kabisa. Namna yoyote ile ya kumwamini Mungu, unapaswa kumwamini Mungu ukijua kwa dhahiri kwamba Mungu ni nuru. Giza liwalo lolote ambalo unaliona katika dunia hii ya leo halina nguvu, halina nguvu kwa Mungu. Na kama halina Mungu kwa Mungu, Mungu wetu yeye ambaye tumemwamini anatufanya sisi nasi hilo giza liwe mbali nasi. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Nuru, namna yote ile ya kufanya dhambi ni kulikaribisha giza liingie ndani yetu. Kaka yangu, dada yangu katika Kristo, ziko dhambi nyingi ambazo tunazifanya huko nje au zinafanyika huko nje, lakini wewe ukiwa kama mwana wa nuru unapaswa kuwa makini, unapaswa kuwa mwangalifu sana na kuhakikisha kwamba unautunza utakatifu wako, unautunza utakatifu wako na nuru hiyo haiondoki. Ni muhimu kujua kwamba Mungu wetu yeye ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu, na kwa sababu yeye ni mtakatifu, sisi nasi hatuna budi kuwa watakatifu. Mungu anapokuwa ametuokoa namna hii tulivyookolewa, anatukusudia kwamba dhambi zitakuwa mbali nasi. Inawezekana ni ulevi, inawezekana ni uzinzi na uasherati, inawezekana ni uchawi. Uovu uwao wowote ule haupaswi kuonekana kwa wana wa nuru. Mungu wetu yeye aliye mtakatifu anapendezwa nasi sana pale ambapo tunakuwa watakatifu. Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 16, Biblia inasema, bali yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwamba watu wengine watatenda dhambi, Kwamba watu wengine watafanya uovu wa kupindukia, sisi tutabakia pale pale katika mstari, tutazidi kuwa watakatifu. Tutautafuta utakatifu kwa gharama. Giza liwalo lolote lile halina nafasi kabisa kutufanya sisi wana nuru tufanane nao walio gizani. La hasha. Mungu akituangalia anahuzunika sana jinsi ambavyo tumeokolewa miaka mingi, lakini tunaliogopa giza. Giza likija tu kidogo tunaanza kupiga kelele, "Hey Yesu, uko wapi? Mbona umeniacha?" Sisi ni wana wa nuru. Wana wa nuru wako salama kabisa. Namna yoyote ile ya kuogopa, maana yake ni kwamba tulishaliingiza giza. Na namna yoyote ile ya kuliingiza giza, giza likiingia ndani ya maisha yetu, giza likiingia ndani ya mioyo yetu, hapo ndipo mambo ya uharibifu yanapoanza kutokea. Hapo ndipo yanaanza magonjwa, hapo ndipo yanaanza magombani, watu kugombana, mafarakano. Hapo ndipo ambapo yanazuliwa mambo mengi sana. Hapo ujue nuru imeshindwa kung'aa. Lakini nuru inapokuwa inang'aa mahali popote palipo na giza, nuru ikiingia itajulikana imeingia nuru. Bwana asifiwe. Na mahali popote ukifika ukikuta kuna giza, unasema nuru ya Kristo itawale mahali hapa. Ukishazungumza tu nuru ya Kristo itamalaki mahali hapa, utashangaa jinsi ambavyo Mungu atashusha uweza wake hapo. Hofu na woga, namna yote ile ya kuwa na hofu na woga, namna yote ile ya kuwa na hofu na woga ni kufungua mlango kwa Ibilisi ili aweze kutushambulia. Lakini Mungu atusaidie siku ya leo tunavyojifunza somo hili, tuhakikishe kwamba Mungu wetu anatusafisha na kututakasa na kutufanya wana wa nuru. Uovu wa kila namna uwe mbali nasi, ili milango yoyote ile ambayo Ibilisi ameiachia kwetu, milango hiyo ifutike. Mungu wetu yeye ni mtakatifu, na Mungu wetu yeye hafanyi dhambi. Hakuna mahali popote pale ambapo unaweza kusoma kwamba Mungu alikuwa mtakatifu alafu akaanguka akaacha utakatifu akatenda dhambi, hapapo. Lakini wakati wote Mungu ni mwaminifu. Na wewe unapaswa kujua mahali popote unapoingia mwana wa nuru, unapaswa kujua kwamba Mungu anakukusudia wewe uishi maisha ya utakatifu, na mahali hapo wauone utakatifu wako. Tuangalie Mambo ya Lawi 11 mstari ule wa 14, mstari ule wa 45, tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu anasema kwamba yeye ni mtakatifu. Mambo ya Lawi 11 mstari ule wa 45. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyowaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kaka yangu, dada yangu, maisha yako, maisha yangu yanapaswa kuwa maisha ya utakatifu. Mtakatifu yoyote yule ni yule ambaye wakati wote anajitahidi, anamwomba Mungu na anajikagua sawa sawa, ili giza lisipate nafasi katika maisha yake ya kiroho au ya kimwili. Sasa giza linapokuwa linaingia mahali, nuru, wana wa nuru wanapaswa kuliona kwamba hili ni giza.
Na wana wa nuru wanapokuwa wameliona, wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanalipinga kwa mamlaka waliopewa kama kanisa. Sasa, zamani sisi tulikuwa giza kabla hatujaokoka, lakini baada ya kuokoka sisi ni nuru. Sasa hii nuru ambayo tunayo sasa inapaswa iangaze kwa mataifa. Kila mtu akiniona, kila mtu akikutana nami, kila mtu akikutana na wewe aseme nimeiona nuru ya Kristo. Nimeiona nuru ya Kristo. Mtu yote yule ambaye ni nuru anaenda sawasawa na Bwana, anaenda sawasawa na watoto wa nuru, anaenda sawasawa na watoto wa Mungu katika Yohana 1:12. Mungu atusaidie ili somo hili litutoe katika hofu na mashaka tulionayo, na tuweze kujua kabisa kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi bila shaka, wala hajatuacha wala hajatupungukia katika jambo liwalo lolote lile. Na Mungu hajatupungukia na wala hajatuacha, kwa sababu Mungu wetu yeye ni nuru. Na kama Mungu wetu ni nuru, sisi nasi kama wana wa nuru inatupasa kuenenda sawa sawa na watoto wa nuru. Tuangalie Waefeso 5 mstari ule wa 8, Biblia inasema. Waefeso sura ile 5 mstari ule wa 8, Biblia inasema, kwa maana zamani ninyi mlizaliwa, zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Tunamfuata baba yetu, tunamfuata Yesu, kwa sababu huyu ambaye tumwamini ni nuru. Huyu ambaye tumemwamini yeye ni nuru, na sisi tumefanyika watoto wa nuru. Giza lolote halipaswi kutusumbua. Giza lolote halipaswi kutufanya tuwe na mashaka na wasiwasi na Yesu wetu. Shetani yeye ambaye ni mleta majaribu, Shetani yeye ambaye ni mkuu wa giza hili, yeye ndiye anayeleta giza. Ni muhimu kujua kwamba huyu mkuu wa giza yeye ndiye anayewatesa watu, yeye ndiye anayeleta mateso, yeye ndiye anayeleta majaribu, yeye ndiye anayeleta hofu na woga. Ukiwa na hofu yoyote, woga wowote ule, ujue tayari umeshapata uvamizi. Hofu yoyote, woga wowote, ujue tayari majeshi ya shetani yamekuvamia. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua haraka. Unachukua hatua haraka, unazivaa silaha zote za Mungu. Alafu unamwambia Bwana, ninahitaji kukuona ukinitetea. Ninakuhitaji ukinishika mkono. Ninakuhitaji Bwana, usiniache. Unahakikisha unaomba, unavunja vunja hizo roho za hofu na woga, alafu unakuwa mshindi. Ni muhimu kujua kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini ni juu ya falme wenye mamlaka na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya wachawi, juu ya wachawi, wachawi ambao watu wanaogopa sana. Mungu wetu anahuzunika sana anapotuona tunaogopa wachawi. Mungu huyu ambaye ametuondoa katika nguvu za giza na kutupeleka katika ulimwengu huu wa nuru, anaumia sana. Anasema, je, ina maana watoto wangu hawa hawajaelewa vizuri kwamba hawa ni wana wa nuru, kwamba giza lolote halimo ndani mwao, kwamba giza lolote lile haliwezi kuwapata? Ndio maana tunajifunza. Ndio maana tunajifunza. Angalia Efeso 6 mstari ule wa 12. Kwa maana Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Unazivaa tu silaha, silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu katika maombi. Unakuta kabisa umejaa hofu na woga. Maana Biblia inasema waoga hawatairithi mbingu. Hiyo ni dhambi ya kututupa motoni. Kwa hiyo unaenda tu mbele za Bwana, unaanza kuzivaa silaha. Unasema kwa jina la Yesu, roho ya hofu na woga. Nani wewe hofu? Nani wewe woga? Kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka katika maisha yangu, ng'oka katika roho yangu. Utashangaa, utaona hofu ile imetoweka. Namna yoyote ile ya kutokuwa tayari kuzivaa silaha, hilo ni tatizo kubwa. Tunapata mashambulizi ya giza kwa sababu hatuko tayari kuzivaa silaha za Mungu. Wakati wote tutasisitizwa kuomba. Oh, tumwombe Mungu, tumwombe Mungu muda huu na muda huu. Tufanye maombi ya kufunga na kuomba. Lakini watu wengine bado hawako tayari kuomba. Manake hawako tayari kuzivaa silaha. Lakini ni yule tu atakuwa tayari kuvaa silaha, huyo ndiye ambaye giza na uvuli wa mauti utakuwa mbali naye. Giza na uvuli wa mauti utakuwa mbali nasi pale tu ambapo tutakuwa tayari kuzivaa silaha za Mungu. Oh, unajua watu wanakufa sana, acha wafe. Unamwona mtu ameanguka, wewe unanyanyuka, unasema hata kama huyu amekufa, mimi sitakufa, bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Alafu kutoka pale unaingia chumba cha ndani. Sema chumba cha ndani. Sema chumba cha ndani. Unaingia chumba cha ndani, chumba cha maombi. Unaanza kuziangusha ngome. Nani wewe pepo la mauti? Nani wewe mauti? Nani wewe ugonjwa? Unavunja vunja, unaharibu, unasambaratisha katika jina la Yesu. Mwana wa nuru. Mwana wa nuru, ukizivaa silaha sawa sawa, roho ya mauti inakuwa mbali nawe. Tuangalie kitabu kile cha Zaburi. Zaburi sura ile ya 107 mstari ule wa 10 mpaka mstari ule wa 11, Biblia inasema. Zaburi sura ile ya 107 mstari wa 10 mpaka 11, Biblia inasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Yaani tukiasi maneno ya Mungu, tukaziasi sheria za Mungu, tunaambiwa neno la Mungu linatukanya, linatuambia kwamba tusiende kwa waganga wa kienyeji. Sisi tunaenda, alafu tunaenda kwa waganga wa kienyeji, alafu tunakuja kanisani kuombewa, hatuwezi kupokea kitu. Lakini giza lolote lile tukilisukumia mbali, litakuwa mbali nasi, na sisi tutakuwa washindi. Ni muhimu kujua kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu. Yesu alikuja kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi. Alikuja ili aweze kututoa katika nguvu za giza. Kaka yangu, nguvu zozote zile za giza zisikusumbue. Nguvu zozote zile za giza zisikutishe. Huyo ni bwana mdogo. Unatakiwa kumuona tu kama mbwa koko. Kama mbwa koko kabisa. Afu Unapita shujaa, unapita askari wa Yesu, unapita mwana wa nuru, lile giza linaondoka. Kaka yangu, tena wakati mwingine hata kabla hujaomba, ila tu mwana wa nuru anaingia mahali, basi nuru ya Kristo inatamalaki pale. Ndio maana Yesu wakati wote alipokuwa akitembea tembea na wanafunzi wake, alikuwa anasema, amani yangu, amani yangu nawapa, amani yangu nitoavyo si kama utoavyo ulimwengu. Alikuwa akizungumza hayo maneno, amani yangu, amani yangu nawapa. Nuru ilikuwa inashuka pale mahali, ilikuwa inawafunika wale watu pasipo kujua. Mimi na wewe tunatakiwa kuwa na imani ya gumegume, imani ambayo Yesu ametufundisha tumfate yeye. Yeye huyo ambaye ametutoa, yeye huyo ambaye ametuokoa na kututoa katika nguvu za giza. Tunatakiwa kumwamini. Mimi huwa namwamini Yesu kwamba hawezi kuniacha hata siku moja. Na ninaamini kabisa kwamba kila jambo ambalo Mungu analifanya kwangu, analifanya kwa makusudi. Liko kusudi lililotimilifu kabisa. Angalia Yohana 12, Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 46, Biblia inasema, mimi nimekuja. Huyu anasema Yesu. Haya ni maneno ya Yesu. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Kila mtu, kila mtu, sema kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Mtu yoyote yule ambaye ameokoka kama wewe na mimi, giza lolote lile, nguvu za giza, kwamba ni mashetani, kwamba ni mapepo, kwamba ni majini, hayo madude hayo hayatakiwi yapate nafasi katika maisha yetu. Tunapokuwa tumeokolewa na tumebadilishwa kabisa, tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa watoto wa Mungu, giza linatakiwa liwe mbali. Giza linatakiwa liwe mbali. Ukijichanganya kidogo, giza litakurudia. Namna yoyote ile ya kukata tamaa, namna yoyote ile ya kukata tamaa ni kumwona kama Yesu hajakuokoa. Tunakata tamaa. Oh, majaribu yamekuwa mengi. Oh, vita vimekuwa vingi. Mashambulizi yamekuwa mengi. Kwa taarifa yako, hayo ni maisha ya kawaida ya mtu aliyeokoka. Yaani pale unapoona vita kali sana, yani ndio ujue uko sawa sawa. Bwana asifiwe. Yaani unaona vita ni kali mno. Ukifanya hivi vita, ukifanya hivi umeona hiki, ukiona hiki, ukisimama hivi hiki, ujue uko sawa sawa. Unachotakiwa ni kusimama na kuzidi kuvipiga vita vizuri vya imani. Yesu ana uwezo wa kututoa katika nguvu zozote za giza. Yaani hata kama ni maroho sijui ya kupewa sijui kutoka wapi, kwamba sijui tuliyachukua huko kwa waganga wa kienyeji, tulienda kwa wachawi sisi wenyewe kabla hatujaokoka tukayafata. Yesu wetu aliyetuokoa ana uwezo wa kulizitoa hizo nguvu za giza. Tuangalie Wakolosai. Hakuna amen kwa sababu uamini, na hakuna amen kwa sababu umevunjika moyo. Hakuna amen kwa sababu umekata tamaa. Lakini mimi sijakata tamaa. Mimi sijakata tamaa. Ninavipiga vita vizuri vya imani. Imani ninailinda. Imani ninailinda. Ninavipiga vita vizuri. Nawe vipige vita vizuri vya imani. Angalia Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Na Yesu, Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Giza ili liwe mbali nasi, ni muhimu kujua kwamba hatupaswi kuruhusu dhambi iwayo yoyote ile katika maisha yetu. Yaani nikisema dhambi maana yake ni dhambi yoyote unayoijua au usiyoijua. Inawezekana kabisa ikawa ni dhambi ndogo sana, unaiona kama ni dhambi ndogo, dhambi ya masengenyo. Umeokoka, unapenda masengenyo sana, tayari giza limeingia. Ndio maana iko hofu, ndio maana uko woga ndani mwako. Lakini mtu yeyote ambaye haruhusu kitu chochote, dhambi yoyote ingie ndani ya moyo wake, mtu huyo yuko salama, ni mwana wa nuru katika jina la Yesu. Unajua Yesu alipokuwa ametuokoa, alipotutoa katika giza, alipotutoa akatuhamisha, tukatoka katika giza tukawa watu wa nuru. Yesu huyu anatukusudia kwamba tutakuwa wakati wote tukijikagua na kujichunguza kwamba je, tuko salama? Je, hakuna giza lolote lile ambaye linatukaribia? Yaani giza lolote lile ukiliona linakufatafata, unatakiwa kulikimbia. Anasema ni afadhali tukaingia mbinguni tukiwa kigutu kuliko kuingia na mwili mzima afu tukaenda jehanamu ya moto. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba dhambi iwayo yoyote ile, inawezekana ikawa ni utani tu, umezoea utani sana, ukikaa wewe ni utani, ni utani mwanzo mwisho, alafu unasema nachangamsha. Hapana, hiyo ni dhambi. Na hiyo dhambi ambayo wewe unaiona ni ya kawaida, utani utani, inakutoa katika nuru, inafungua mlango wa giza, inafungua mlango wa nguvu za giza kuingia ndani. Na nguvu za giza zikiingia, unaweza ukashangaa sana. Unaweza ukaona mwili unauma, unaweza ukasikia kichwa kinauma, unaweza ukasikia kichefuchefu, huumwi, ukaenda hospitali ukapimwa, ukaambia vipimo vyote vinaonekana wewe ni mzima. Shida nini? Nguvu za giza zimeingia katika mwili. Kwa sababu hiyo, unapoona vitu vya namna hiyo, usikubali kukaa mazingira hayo mpaka ulemewe. Unatakiwa kuzivaa silaha za Mungu. Unazivaa silaha za Mungu haraka. Unazivaa silaha za Mungu kwa uangalifu sana. Alafu unahakikisha unatumia kinywa chako vizuri. Unaumwa, unasema hiki kichwa hiki, nahisi nitakufa. Hiki kichwa kinaniuma sana, nahisi kufa kufa tu. Utakufa kweli. Kwa sababu kwa ulimi mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo umeshakiri kwamba wewe hicho kichwa, hilo giza la kichwa likuue. Lakini tujifunze leo, wana wa nuru, hata katika mazingira ya kuzikika, hata katika mazingira ya kulemewa, tuseme yuko Mungu awezaye kunitoa katika mateso haya. Yuko Yesu awezaye kunivusha katika jaribu hili. Yaani unakiri ushindi tu kwa sababu Yesu ana uwezo huo. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26. Tuweze kuona hapo Yesu anavyotuambia. Yohana 12, Matendo 26 mstari ule wa 18. Uwafumbue macho yao nao uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa katika imani iliyo kwangu mimi. Anasema Yesu, yeye ana uwezo wa kututoa katika giza, hata kama limezidi, hata kama watu wengine watakuwa wanashangaa kwamba huyu inakuwaje, mbona yuko hivi? Hata hapo Yesu ana uwezo wa kututoa. Yesu ana uwezo wa kututoa katika hilo giza. Unajua ni rahisi sana kuimba, lakini ni ngumu sana kuyatendea kazi mafundisho. Yesu umetutoa katika ulimwengu wa giza. Tunaimba afu tunabobojuka, tunabobojuka vizuri kabisa. Lakini giza likija, yule yuko kule, yule yuko kule. Hakuna anayesema kwa jina la Yesu simama, hayupo. Kama hatujawahi kuimba, kama hatujawahi kuomba, kama hatujawahi kujifunza kabisa. Tumejifunza sana kuhusiana na maombi ya vita. Tumejifunza sana kuhusiana na silaha za Mungu. Tumejifunza sana jinsi ambavyo ukiona jambo lolote ambalo si la kawaida, wewe shindana tu. Unajua ni afadhali ushindane, hata kama ukifika kule juu mbinguni uambiwe hapa ulizidi, lakini uko salama. Bwana asifiwe. Lakini unasema hii bwana hii, hii bwana hii ni hospitali. Na hii ni hospitali tu. Yaani hapa najua nikimeza tu Panado, nikimeza Panado nitakaa sawa. Hiyo ni vita. Na hilo ni giza. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha hilo giza linatoka nje. Yesu atusaidie watoto wake. Tunamhitaji Mungu kama mtu mmoja mmoja. Tunamhitaji mtu kama mmoja mmoja kwa sababu gani? Kila mtu anapita kwenye jaribu lake. Kila mtu anapita kwenye jaribu lake. Mwingine anapita kwenye jaribu la kuumwa. Mwingine anapita kwenye jaribu la kazi. Mwingine anapita katika jaribu la kutafuta pesa. Mwingine anapita katika jaribu la kutafuta mtoto. Kila mtu ana jaribu lake. Kwa hiyo itategemea kila mtu na kusimama kwake. Yaani usilinganishe kwamba fulani ilikuwa hivi na mimi nitakuwa hivi. Kila mtu kwa zamu yake, nafasi yako, muda wako, jaribu lako, simama sawa sawa. Angalia Warumi 13. Warumi sura ile ya 13 mstari ule wa 12. Anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mstari wa 13, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa. Usiangalie mwili wala usiwashe tamaa, wala tusifanye dhambi yoyote. Mungu wetu ni mtakatifu. Kama yeye alivyo mtakatifu, sisi nasi inatupasa kuwa watakatifu. Maisha ya utakatifu ni maisha ya kuwa mbali na giza. Giza lolote.
Kwamba mchawi atarusha matunguli, matunguli yale hayanipati kwa sababu nina nuru. Lakini matunguli yale yatanipata kwa sababu nimechanganya. Bwana atusaidie tuijue nuru ilivyo ya muhimu. Wanafunzi wa Yesu kama mimi na wewe, wakati mwingine Yesu huwa anatuachia tu. Yaani anaachia jambo kuwapima wanafunzi wa Yesu. Kwamba je, wanafunzi wa Yesu wakipita kwenye hili jaribu bado watasimama vizuri kwenye imani au wataikana imani? Wakati mwingine walipokuwa wanakutana na Yesu, wakikuta mafundisho ya Yesu ni magumu na wakakuta mambo hayaeleweki, basi wengine walikuwa wanamwacha. Lakini Yesu anatukusudia kwamba tunapokuwa tunajifunza kuhusiana na nuru, tuwe na uhakika wa kitu tulicho nacho. Yaani tusione kwamba kuna shida sana kuendelea na imani, kuna shida sana kukaa katika wokovu, kuna shida sana, kuna nguvu za giza za hali ya juu ambazo zinatufanya tushindwe kuendelea katika imani. Yesu anatuangalia tu. Anatuangalia. Alafu anatuonea huruma. Anatuangalia, anatuona jinsi ambavyo tumemwamini. Lakini hatumwamini Yesu kwamba yeye anao uwezo wa kututoa katika giza. Unajua, mtu uliokoka, mtu uliyezaliwa mara ya pili, hatupaswi kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Kufungiwa nira pamoja na wasioamini ni kulifuata giza. Yaani unajiingiza ingiza tu. Mahali popote unaingia tu. Mahali kwingine unaingia, mwisho wako umeingia kwenye ulevi, mwisho wako umeingia kwenye uzinzi pasipo kujua. Tayari umeshafungiwa nira pamoja na wasioamini. Lakini hebu sema, nataka nikae sawasawa na injili ya Kristo. Nataka nikawe sawasawa na Mungu anavyoniagiza. Yeye ambaye ni nuru, yeye ambaye ni mtakatifu. Mimi nami ninapaswa kuwa mtakatifu. Kwa taarifa yako, Mungu anapendezwa sana na mtakatifu aliopo duniani. Na wapo watakatifu wengi tu, kama hujui. Wako watakatifu wengi tu. Na ukiwa mtakatifu, giza lolote haliwezi kupata nafasi kwako. Na giza likija, utajua ni lile giza. Unaliona kwa mbali kule, unasema lile ni giza. Lile ni giza lile. Ujue wewe ni mtakatifu wa Mungu. Na ujue wewe ni nuru. Lakini namna yote ya kuliachilia giza liingie katika maisha yetu, lianze uharibifu, roho za uharibifu, mpaka zifanye, mpaka zizae matunda ndani. Tujue kabisa mahali hapo tumemhuzunisha sana Mungu, na Mungu anasikitika, kwa sababu ni huyu Mungu anayetuambia tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwamba utakubaliana nao, huko ni kufungiwa nira. Kwamba utakuwa marafiki zao, utafanya urafiki nao, huko ni kufungiwa nira nao. Na kufungiwa nira nao kunafungua mlango wa giza kuingia ndani ya maisha yetu. Bwana atusaidie tuwe macho ili tusifungiwe nira pamoja na wasio amini. Hey, wewe unapenda sana kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Unapenda kufanya biashara nao hao mataifa. Unapenda sana maneno yao. Masaa 24 unawasikiliza tu. Mauchafu yote wanayoongea unayapokea. Tayari umeshafungiwa nira.
Na giza lazima likae tu humo. Hata ufanyeje? Hata utusimulie, oh, unajua mimi nilikuwa naomba. Sisi tunajua tu wewe ulifungiwa nira pamoja na wasioamini, ukafungua mlango, giza likaingia. Tuangalie waraka wa pili wa Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ile ya 6. Tuangalie mstari wa 14 au mstari wa 17. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tukikutana kanisani, wana wa nuru. Tukienda kule mtaani, sisi nasi ni giza. Mungu anasikitika sana. Anasema tusifungiwe nira pamoja na wasio amini. Mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Mungu anasema tusiguse kitu chochote kilicho kichafu. Yaani giza lolote lile haliwezi kupata nafasi kwa mtoto wa Mungu mpaka yeye mwenyewe aruhusu kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Watu wengine huwa wanafungiwa nira na wasioamini kwa jinsi hivyo sawa sawa kwa ajili kwa mambo ya kuoa na kuolewa. Mtu anaambiwa kwamba kuoa ni lazima umuoe mtu aliyeokolewa mwenzio. Lakini huyu mwingine anasema hapana, mimi nitaenda kumtafuta mataifa huko, nitamuoa alafu nitamleta nyumbani mwa Bwana. Yaani hapo unakuwa umefungiwa nira na asiye amini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Ndoa hiyo itakuwa na majaribu, ndoa hiyo itakuwa na mapito mengi sana tu. Lakini ukiambiwa fanya hivi, unafanya kama neno la Mungu linavyokuagiza. Hapo giza haliwezi kupata nafasi kabisa katika maisha yetu. Anasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Unajua kabisa tendo hili ni tendo la giza, hupaswi kulifanya. Tendo liwalo lolote lile la giza, ukiwa kama mtoto wa nuru, ukiwa kama mwana wa nuru, hupaswi kulifanya. Hupaswi kulifanya, aidha unaonekana au huonekani chumbani kwako. Hupaswi kufanya mambo ya giza. Unapokuwa unalala usingizi uko chumbani kwako, unafanya nini chumbani? Neno la Mungu linatuonya, msishirikiane na matendo ya giza. Inawezekana kabisa una simu yako, unatumia smartphone yako kuangalia picha chafu. Hayo ni matendo ya giza. Na unapokuwa unashiriki hayo matendo ya giza kwa kuangalia picha hizo chafu, mashetani, mapepo yanaingia. Hapo utashangaa askofu kila siku, kemea pepo kwa jina la Yesu, pepo toka. Pepo hatoki. Anatoka pepo, anakusubiri chumbani. Unaposhika smartphone yako unaanza kuperuzi picha za ngono. Pepo wale wanachukua wenzao, wanaingia ndani yako. Giza linakuwa kubwa kweli kweli. Utashangaa Mtu anabebwa mzega mzega, akiletwa hapa amevamiwa. Ukifuatilia utakuta alikuwa anafanya matendo ya giza. Simu anaitumia vibaya. Simu sio mbaya, televisheni sio mbaya, lakini je, unapokuwa unaangalia televisheni, je, unaangalia nini? Televisheni yako. Televisheni yako inaweza ikawa ni mlango wa kuvamiwa kama hujui. Unapokuwa unaangalia ya mapicha machafu, mapicha ya ngono yale, ndipo roho za uharibifu zinapoingia katika moyo wako na kuharibu maisha yako pasipo kujua. Bwana tusaidie. Anasema tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Simu yako itumie kwa matumizi sahihi. TV yako itumie kwa matumizi sahihi. Utashangaa vitakuwa ni vitu vya baraka, wala havitakuwa vitu vya laana. Na ili ugombane na mtu, mwambie kuhusiana na simu yake. Anakwambia, oh, simu yangu usiguse, lakini vitu vingine gusa. Unajua, siku moja tulivyokuwa tunajifunza somo, wakaniita wakaniambia kwamba twende tukajifunza somo la, tukawafundishe vijana somo la uchumba. Nikamwambia mimi somo langu ni fupi tu. Somo langu mimi halichukui muda mrefu. Nikamwambia kila mtu mwenye simu, kijana wa kike na wa kiume, kila mtu mwenye simu asimame. Vijana wale wakasimama. Alafu nikasema, kaka simameni upande huu na dada simameni upande huu. Wakasimama. Alafu nikaambia kila kaka ampe simu mwenzake. Wakatoa zile simu. Kila mtu akampa simu yake, huyu akampa simu yake na yule akampa simu yake. Alafu nikaambia sasa tunaanza kusoma vilivyoandikwa humo kwenye simu. Sasa ndio tunajua kwamba je, tunajifunza kweli au tunapoteza muda? Watu wakaanza kusoma. Oh, najua mimi ninakupenda. Unampendaje mtu ambaye sio mchumba wako? Yaani wanatumiana message ya ajabu kana kwamba washaoana. Alafu wewe ndio unaambiwa eti ukawafundishe. Sasa hivi wewe unawafundisha nini watu wa namna hii? Washaharibika. Lakini hebu wakae kwenye neno la Mungu kama Mungu anavyotaka. Kama huyo mume, kama huyo mchumba anakuhitaji, atafuata taratibu zote. Ataenda kutoa mahari, atatambulishwa kwa wazazi, afu atakuchukua kwa heshima zote. Lakini tayari watu walishauana zamani. Hata ikifikia siku ya kutangazwa kama leo, kila mtu anajua yule wa fulani. Hata haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo yako mambo mengi ya kujifunza kuhusiana na giza. Tunaweza tukayatengeneza maisha yetu yakawa ni maisha ya nuruni, na tunaweza tukayaharibu maisha yetu yakawa maisha ya gizani. Maneno ambayo tunayazungumza, maneno ambayo tunayatamka. Je, tunatamka nini tunapokuwa tuna matatizo, tunaumwa, tuna vifungo, tuna matatizo mbalimbali, tunahitaji Mungu atufungue. Tunazungumza nini? Je, tuna imani kweli kwamba Mungu anao uwezo wa kutuponya?
Au tunaongea maneno ya kukata tamaa. Tunapokuwa tuna ujasiri, tunazungumza katika nguvu za Roho, tunaumwa lakini tunajua Mungu anao uwezo wa kutuponya, alafu tunamlilia yeye, tunamwambia Mungu tuponye. Mungu huwa anasikia na huwa anatuponya. Ni muhimu kujua kwamba hatupaswi kumpa shetani nafasi ya kutawala maisha yetu na kulifanya giza lijae kwa wingi katika maisha yetu. Mungu anatakiwa achukue nafasi ya kwanza na giza linatakiwa liwe chini, yani lisiwe na nafasi kabisa katika maisha yetu. Kwamba ni katika hofu, kwamba ni katika kukata tamaa, kwamba ni katika kusononeka. Mtu mwingine anasononeka mpaka anapata uvamizi, huzuni ya kupita kawaida. Mtu anapitia jaribu fulani anahuzunika mpaka inakuwa si kawaida. Mlango unakuwa ni wazi kabisa kwa pepo kuingia. Yaani mlango uko wazi, pepo kuingia na kutoka hapo. Na usishangae ukasema, ah, kwani huyu, kwa nini pepo anaingia na kutoka hapa kila siku? Shida ni ndogo tu. Wakati akiwa katika hiyo tabu, ameshindwa kumlilia Bwana kwamba mtoe katika mauti. Lakini amejaa hofu na shida, amejaa hofu na woga. Hebu tuangalie ile Zaburi 107 tuliyosoma saa zile. 107:13-14 anasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Akayavunja mafungo yao. Yaani ni fungo lolote lile linalokutesa, unatakiwa uamini kwamba Mungu anao uwezo wa kulivunja hilo fungo. Mateso yoyote, adha yoyote ile unayoipitia, ujue kabisa ni ya kitambo tu, lakini Mungu anao uwezo wa kukutoa hapo. Unachotakiwa kufanya ni kumwomba tu Mungu, kumwambia Bwana, niko mbele zako, angalia jinsi ambavyo wewe ni Mungu, wewe ni nuru, na kama jinsi ulivyo nuru, una uwezo wa kunitoa katika mateso hayo. Utamwomba Mungu kwa kumaanisha, utamwomba Mungu kwa kuugua, na utashangaa lile teso linakuwa mbali nawe. Giza halipaswi kabisa kuwa kubwa kuliko mwanga. Yaani mwanga usijulikane na giza lisijulikane. Yaani uko sawa sawa, yaani mwanga na giza ni sawa sawa. Giza lazima lijulikane ili ni giza, na mwanga lazima ujulikane huu ni mwanga. Nuru lazima iwe nuru na giza lazima liwe giza. Utajuaje? Utajuaje sasa kwamba hili ni giza? Anasema giza nalo halikufichi kitu. Utajua tu kwamba hili ni giza. Na nishaelezea hizo dalili zote unazoanza kuziona. Ukiziona hizo dalili ujue hili ni giza. Na unapoliona hilo giza likija sasa, unatakiwa usimame vizuri kulipiga hilo giza. Na umwombe Mungu, umwambie Mungu, niangalie Bwana jinsi ambavyo ninaona liko giza hili. Giza hili ambalo linanifanya nishindwe kuona maisha ya wokovu kama ni mazuri. Bwana nisaidie, nitoe katika giza hili. Hebu tuangalie Zaburi 139 mstari wa 12.
Biblia inasema, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako wewe ni sawa sawa. Hujui kwamba sasa ni giza, hujui sasa ni nuru, hujui sasa wewe umeokoka, hujui kwamba wewe hujaokoka. Yaani wewe kila kitu kwako ni sawa sawa. Ukiambiwa wachawi wana nguvu kuliko Yesu, wachawi wana nguvu kuliko Yesu. Hilo ni giza ndugu yangu. Ukiambiwa chochote umeshabebwa. Hilo ni giza. Hilo ni giza kaka yangu, hilo ni giza dada yangu. Lakini unapaswa kuliona giza kama giza na uione nuru kama nuru. Na giza likija useme hili ni giza. Bwana atusaidie. Yesu hajatuacha wala hajatupungukia, na ameshatueleza sana jinsi ambavyo sisi tulikuwa giza na sasa tumekuwa nuru. Lakini kwa nini sasa tunakuwa na hofu? Kwa nini sasa tunakuwa na wasiwasi? Kwa nini sasa tunakuwa na mashaka? Je, huyu Yesu tuliyemwamini amegawanyika? Je, huyu Yesu tuliyemwamini ametuacha? Jibu ni la hasha. Sisi wenyewe ndiyo tunajichanganya. Lakini Bwana tusaidie kama kanisa, hata tupite katika jambo liwalo lolote lile, tujue kwamba Mungu wetu, Yesu wetu, yeye ambaye ni nuru, ana uwezo wa kututoa katika giza hilo na kutushindia yote. Waefeso 5 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 11. Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 8, Biblia inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezavyo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Yaani wewe ukiliona tu giza, kwa jina la Yesu Kristo, giza lolote lile katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, nani wewe giza? Kwamba utaniletea kuuma tumbo, kwamba utaniletea kuuma mgongo, kwamba utaniletea kuuma kichwa. Nani wewe giza? Kwa jina la Yesu Kristo, giza nje. Yaani usiruhusu jambo lolote wewe ulichukulie kwamba ni kitu cha kawaida. Watu wengine huwa wanaambiwa kwamba nguvu za giza anaweza tu akawa ni paka. Paka tu anaweza akawa analialia hapo nje nini. Nguvu za giza hizo. Hapo akaambiwa omba, shindana tu, kemea, hayo ni mapepo tu hayo. Oh, mimi nimejaa hofu. Nimejaa hofu mimi. Nimejaa hofu, paka paka paka. Wewe mwana wa nuru hapaswi kuwa hivyo. Chochote kile kemea kwa jina la Yesu. Unasikia mkono unawasha, kemea. Nani wewe mkono unayewasha? Kwa jina la Yesu Kristo. Nani wewe unayefanya mkono wangu usiwe sawa sawa? Yaani umeigundua siri. Unajua ukitembea, ukijikwaa, umejikwaa kwenye jiwe, kemea. Usiachie mkono, mguu uanze kuvimba. Mguu unaanza kuvimba, mguu unaanza kupeleka hospitali, mguu si unaanza kupimwa vipimo, mguu huo. Lakini kumbe ningesema kwa jina la Yesu Kristo, wewe mguu, nani ulioshika mguu? Pepo wa kila namna ambao ameshikilia mguu wangu, achilieni mguu wangu sasa katika jina la Yesu. Wanakimbia.
Giza haliwezi kukaa. Linakaaje kwa mwana wa nuru? Anasema je, inawezekana kabisa, unawezekana kabisa ukawa uko kati kati ya wachawi. Inawezekana kabisa uko kati kati ya wachawi. Ukilala, ukiamka, wapo. Na kwa taarifa yako, wachawi huwa wakimbiwi. Hutawakimbia ng'o. Unachotakiwa kufanya ni kuzivaa silaha za Mungu. Unazivaa silaha vizuri, unasimama sawa sawa kama askari wa Yesu na kumwambia, nani wewe pepo wa uchawi? Nani wewe pepo wa uganga? Ninakujia kwa jina la Bwana. Unavunja, unabomoa, unaharibu, unasambaratisha, unatupa nje katika jina la Yesu. Shetani wakati mwingine huwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Wakati unapokuwa unasikia chochote kile, unasikia sauti inakwambia, oh, najua wewe ukienda hospitali fulani utapona. Yaani sio ukiomba, ukienda hospitali fulani utapona. Yaani anakubadilisha mawazo ili usimshughulikie. Yeye hapo amekuja kama malaika wa nuru. Wewe unapaswa kujua na unapaswa kusimama kwenye nafasi yako sawa sawa, kumwambia siendi hospitali kwanza, ninakushughulikia ipasavyo. Nikikushughulikia kwanza ndipo nitakapochukua hatua zingine. Alafu unaanza kuomba, unaanza kuvunja roho hiyo ya ugonjwa, unaanza kusambaratisha kazi hizo, unaziharibu, na utashangaa hata hospitali hutaenda tena. Mipepo hiyo imeondoka. Kaka yangu, tuzivae silaha za Mungu. Tuzivae silaha za Mungu. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme wenye mamlaka, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuwapige hao, tuwasambaratishe, tuwaambie, nani nyinyi majini, nani nyinyi mapepo, nani nyinyi mashetani, ninawajia kwa jina la Bwana. Unavunja, unabomoa. Unamkuta mtoto anaumwa. Unamkuta mtoto anaumwa. Tuangalie Wakorinto wa pili hapo aliposema wakati mwingine shetani hujigeuza kwa malaika wa nuru. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 14, Biblia inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Yaani anakutoa kwenye kusudi, anakutoa mahali sahihi, anakutoa mahali ambapo ungesimama sawa sawa kwenye maombi, anakutoa anakupeleka kwingine ili uwaze kwamba kuna jambo fulani, kuna jambo fulani, kuna jambo fulani. Ujue huyo ni shetani amejigeuza kama malaika wa nuru. Sasa wewe unapaswa kumpinga. Lakini maandiko yanatuambia kwamba wala tusimpe ibilisi nafasi. Yaani wala tusimpe ibilisi nafasi. Yaani katika jambo liwalo lolote lile ambalo wewe unaliona katika maisha yako, usilichukulie la kawaida. Ni afadhali uzidi kukemea na kushindana mpaka siku ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho unakemea. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 27, Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Nafasi yoyote usitoe. Mstari ule wa 28 mpaka 32 anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi ile iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha mgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema La kumfaa mwenye uhitaji, ili liwape neema wanaoisikia. Yaani usinungunike, usitoe maneno ya kukata tamaa mbele za watu. Usitoe maneno ya kuwavunja watu wengine moyo. Ndio maana Mtume Paulo akasema, mbona mnalia na kunivunja moyo? Kwamba likija jaribu sasa ndio tumekwisha kabisa. Anasema kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Lakini tunatakiwa wakati wote linapokuja jambo lolote lile katika maisha yetu, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini kwako, mahali popote ambao mtaua mwana wa nuru unapokuwa unapakanyaga, simama sawa sawa, wala usimpe ibilisi nafasi. Usiwe mtu wa kunungunika. Na wakati mwingine ukiona kwamba ukinungunikia jambo fulani, lile jambo linaweza kumpa ibilisi nafasi, neno lile usilizungumze. Asema maneno yenu katika vinywa vyenu yanaweza yakawa na ujengo ufalme wa Mungu au yanaubomoa. Maneno yetu tunayoongea yanaweza yakampa ibilisi nafasi, yakafanya giza liingie ndani badala ya kuwa nje. Yumkini tunaweza tukawa tumeshajichafua sana. Tulikuwa ni wana wa nuru wazuri sana, na tulikuwa ni wana wa nuru ambao tulikuwa ni waombaji wazuri wanaoisimamia imani. Anasema imani ile ambayo tumepewa watakatifu mara moja tu, hatukuwahi kutetereka katika jambo liwalo lolote lile. Hata sasa mwana wa nuru haupaswi kutetereka kwa jambo liwalo lolote lile. Huduma yoyote ile unaotakiwa kuifanya, usiache kufanya huduma kwa hofu. Watu wametumwa waende wakaombee watu huko, wanaogopa. Haipaswi kuwa hivyo. Unapaswa kuzivaa silaha zote za Mungu, alafu unasimama, unaomba, unaomba. Ukishaomba unajua niko sawa sawa. Haupaswi kwenda kufanya huduma yoyote. Unisikilize vizuri ninapokwenda kumalizia. Haupaswi kwenda kufanya huduma yoyote kabla hujaomba. Kwamba unataka kwenda kumwombea mtu, kwamba unataka kumfanyia uinjilisti, kwamba unaenda kutoa huduma ya upendo, kwamba unaenda kumuona mtu awaye yoyote. Kabla hujafanya jambo hilo, omba kwanza. Mwambie Mungu, angalia jinsi ambavyo nahitaji kutoka sasa kwenda kufuatilia, kwenda kufanya kazi ile ambayo nimeagizwa na kiongozi na mtumishi. Bwana, ninakusihi ulinzi wako wa malaika unifunike, unitangulie ninapotoka, unitangulie kila mahali nitakapopakanyaga. Bwana, nikapatwae kwa miguu yangu. Yaani utaomba hivyo, ukimaliza kuomba namna hiyo unarudi, unaenda kufanya kazi ya Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu ukimaliza, unapaswa kumwomba Mungu. Asante Mungu kwa kazi hii ambayo umenituma. Asante kwa sababu nimekwenda kwa sababu umenipeleka. Asante kwa sababu umenipeleka salama, umenirudisha salama. Ninakusihi sasa Mungu, ulinzi wako uwe juu yangu kuanzia sasa. Utaomba hivyo, utaomba, utaomba, alafu utavunja roho za visasi, roho za mauti, roho chafu. Ukimaliza namna hiyo, mwana wa nuru uko mikono salama. Namna yote ile ya hofu na woga haipaswi kabisa kuwa kwetu. Namna yote ile ya kukata tamaa, namna yote ile ya kuzungumza maneno ambayo unajua maneno hayo yanafungua mlango, ni kufungua giza liingie ndani ya kanisa. Bwana tusaidie, tusimpe ibilisi nafasi giza liingie ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Umejifunza nini mahali pale uliposimama?